Happenings supernatural. Kama mtu yoyote ambaye anayetaka kuona utendakazi ambao sio wa kawaida, spirit hauwezi ukaiavoid. Spirit ya Mungu huwezi ukaiavoid. Whether umeokoka ama haujaokoka, if you want supernatural happenings, lazima kukaje spirit ya Mungu ndani yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Utaelezaje juu ya habari ya Sauli? Sauli alitoka akiwa kijana mtiifu kwa baba yake, akaenda kutafuta punda ambao wamepotea, lakini Biblia inasema alipokanyaga kwa mtu ambaye anaitwa Samueli, akatiwa mafuta, akaambiwa kuna roho nyingine ambayo itakuja juu yako, na wakati utakutana na manabii utatabiri kama wao, utatenda kama wao. Biblia inasema kwamba alipokutana na manabii akaanza kutabiri, wale watu wakauliza, si huyu ni Sauli, amekuwaje leo amekuwa nabii? Roho akija anabadilisha, whether umekuwa ama hujakuwa. Hello, naongea juu ya nguvu ya mabadiliko. It doesn't need any experience. Kama roho akishuka sahi anaweza akasababisha maisha yako yakabadilika forever. Nasema pokea neema ya kujaa Roho wa Bwana leo. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Shangilia Bwana Yesu kwa shangwe na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, you cannot be led by the Spirit and be stranded. Yaani hauwezi ongozwa ukakubaliana na Roho na akaingia ndani. You cannot be stranded. Yaani huwezi kwama kimaisha. Haleluya. Nampenda Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, ha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo, Mathayo mtakatifu. Haleluya. My God, my God. Mathayo mtakatifu. There is a special verse. My God, my God. No, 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 no. Hapana, it is 4. Ni Luke 4. Sio Mathayo 4. Ni Luke 4 chapter number 14.
Inasema hivi.
Inasema nini?
Luke 4 chapter number verse 14 inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Aha. Ndio. Ehe.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Sikia, Biblia inasema aliporudi katika nguvu za Roho, alikuwanga ni mtu ambaye anajulikana kama msaidizi wa baba yake, mtu wa mkono wa carpenter Joseph. Biblia inasema alipotoka katika maombi akakanyaga Galilaya, sifa zake zilianza kuenea. I don't know what you are doing. Sijui ni nini kile ambacho unafanya na umekwama, hakuna mtu anakujua. You have the sweetest food ambayo unapika kwa hoteli, lakini hakuna mtu anakutambua katika hayo maeneo. You have the most nice dress, lakini hiyo botiki yako haitambulikani. Uko na kipawa cha kutumika katika praise, lakini hakuna mtu anakutambua. Nasema tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu ikaje juu yako. Wakati nguvu ya Bwana inapokuja ya juu yako, maandiko anasema si Galilaya tu walimtambua, lakini hata kando kando ya nchi kuna watu ambao wamekaa kando kando, ambao wamebeba miujiza yako, watakutambua this 2023. Kama imani yako iko juu, pokea hiyo neema. Pigia Bwana Yesu makofi. Nasema kama imani yako iko juu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. To be spiritual is to be God. Nimeongea mambo ya kushangaza. To be spiritual is to be God. Hallelujah. Yaani mtu yoyote ambaye ni spiritual, huyo ni Mungu. Mabadiliko yake ya anga yanatabiri chenye kitafanyika the next minute. Hallelujah. Ati Elia anajitokeza anasema hakutanyesha labda kwa neno langu. Alafu jamaa anaingia Misri. Hamjui nini mtaanzia. Jamaa anatoka na vishere vyao anasema tutajua, tutaenda kuishukisha mvua na vishere zao. Wanapanda, wanachinja ng'ombe, wanaona.